Mwone Engineer Hersi Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji kampuni ya GSM, naye akiwa anawasili uwanja wa ndege wa Songwe akitokea jijini Mbeya ambapo wamekabidhiwa kombe la bingwa wa ligi kuu NBC 2021 2022. Engineer, za asubuhi.
Salamu. Mzima?
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Mbona leo hujachangamka engineer, na kati sherehe za ubingwa mmezianzia huku?
Medali nzito kweli.
Ah, imekuzidi eh?
Nzito sana, nitakwambia. Nzito kweli. Ile kombe pia umechoka. Kwa hiyo
Jana umeshangilia sana.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, ilikuwa ni jambo ambalo tulikuwa tunalihitaji kwa muda mrefu na alhamdulillah tumefanikiwa. Basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tunarudi Dar es Salaam, tutaenda kulipeleka kombe letu klabuni, lakini pia tutalipitisha kwenye mitaa kadhaa jiji la Dar es Salaam. Tutakwenda klabuni baadaye, tutalikabidhi kombe pale. Kutakuwa kuna wazee pale ambao ni wazee wa klabu yetu ya Yanga, viongozi. Tutalipokea kombe pale, tutakuwa tuna chakula cha mchana na baada ya hapo tutaendelea na celebration. Kutakuwa kuna music concert ambayo inafanyika Salamanda, barabara ya Samora. Itakwenda mpaka usiku saa 1 saa 2, na baada ya hapo kutakuwa kuna after party ya Mkidimbwi. Kwa hivyo wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans na wapenda michezo, karibuni tufurahie kwa pamoja mafanikio haya.
Engineer, hebu tujibu hili maana mitandaoni kuna mengi wanasema Aziz Ki ulienda kupiga naye picha tu afu ukaondoka wala hujamsajili. Hii ikoje? Tuweke sawa.
Bado hatujafika kutangaza rasmi kwamba Aziz Ki tumemsajili kwa kandarasi ya muda gani, lakini sisi tumekuwa very serious kwa vitu ambavyo tunavifanya. Mambo ya chupli chupli sio katika style zetu. Sisi tuko very serious, tukisema kitu tumekifanya, tumekifanya. Na tutafika wakati ambao ni sahihi zaidi tutaelezea kuhusu mkataba wa mchezaji na kama tumemsajili na mkataba muda gani. Ya, kwa hiyo mambo sijui ya kupiga picha na nini. Shapiga picha na wachezaji wakubwa zaidi yake, shapiga picha na Messi, mbona hatujawahi kusema tumemsajili? Ya, kwa hiyo mambo ya picha ni mambo mengine, na tukifika wakati ambapo tutasema tumemsajili itakuwa ni taarifa kamili.
Vyuma vingine vinaanza kushuka lini engineer, baada ya Lazarus Kambole?
Tuna utaratibu ambao tumeuandaa. Nafikiri kuanzia wiki ijayo mtaanza kuona wachezaji ambao tutakuwa tumewasajili watafika baada ya kumaliza FA Cup na kuruhusu wachezaji wetu wa sasa kwenda kufanya mapumziko na kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko I mean, maandalizi ya kwenda pre-season. Kwa kipindi kile ambacho tunaelekea kwenye wiki ya kwenda kwenye pre-season, wachezaji wetu wapya wataanza kufika. Kwa hiyo tunataraji baada ya tarehe 3, tarehe 2 kucheza FA, wiki inayofuata baada ya uchaguzi tutakwenda sasa kwenye kuwaleta wachezaji, na wakija hapa itakuwa sasa ni moja kwa moja kuelekea kwenye pre-season, safari yetu ambayo tumeandaa kwenda nje ya nchi.
Sasa
Engineer, ubingwa mmeuchukua NBC Premier League, lakini tunajua kimataifa mnakwenda pia, mmejiandaa vipi ninyi kama timu na uongozi kwa ujumla?
Maandalizi ya kwenda kwenye msimu ujao ni maandalizi ambayo yanabeba picha kubwa zaidi. Msimu huu sisi kwetu, pamoja na kwamba tulikuwa tumequalify kwenda Champions League na tukacheza mechi mbili na Rivers tukatoka, lakini kiukweli ni kwamba focus yetu kubwa ilikuwa kwenye ubingwa wa ndani ambao Watanzania na watu wa Yanga wengi walikuwa na uhitaji. Kwa hiyo focus yetu kwenye season hii ambayo inakwisha ilikuwa kwenye ubingwa wa ligi kuu, na namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwenye kubeba mataji matatu, mawili tumeshachukua na moja tutakwenda Jumamosi tarehe 2 kwenda kucheza dhidi ya Coastal Union katika jiji la Arusha. Kwa hivyo focus ni kweli mwaka jana ilikuwa, I mean, wakati tunaanza msimu huu ilikuwa ni kuweka jitihada za ubingwa wa ligi ya ndani, lakini baada ya hapo tunakwenda sasa kwenye hatua ya pili ya mashindano ya kimataifa. Niseme mashindano ya kimataifa sio rahisi kama watu wanavyofikiria, na hii inatokana na mahitaji ya mashabiki. Mashabiki wao wanataka vitu vizuri tu. Ukiwaambia leo watakwambia tunataka kuchukua ubingwa wa Afrika. Yes, lakini hivi vitu vyote ni process. Maandalizi yanatakiwa yawe mazuri, tuiandae timu yetu vizuri, lakini pia kuna other elements nyingi ambazo pia tunahitaji kuimprove kwenye timu yetu. Unajua unapokwenda mashindano ya kimataifa you need to be well set kwenye kila kitu. Logistics, unataka kwenda Nigeria, unataka kwenda Algeria, unataka kwenda Tunisia, means za logistics zako zikoje, advanced team yako ikoje, team ambayo inaizunguka, I mean, ile supporting team ambayo inaizunguka timu yako iko imara kiasi gani. Ndio hivi vitu ambavyo vinakwenda kusaidia pia kuleta matokeo. Kwa hivyo sisemi kwamba hatuko tayari, lakini tunaanza kwa ajili ya kuweka jitihada kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, na nataka niwahakikishie tutafanya kila linalowezekana Lakini pia niseme sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Naamini watu walikuwa wanasema kabla msimu huu tunahitaji kuchukua ubingwa, tunahitaji kuchukua ubingwa. Na lakini sasa hivi mzungu nafikiri utakuwa shahidi, kauli zimebadilika sasa, sio tena ubingwa kwa sababu ubingwa tumesha achieve. Watu wanasema sasa twende tukafanye vizuri kimataifa. Ni kweli lazima tuwe tuna malengo makubwa, lakini vitu haviji tu kirahisi. Hata huu ubingwa tumeutafuta mwaka jana tumeukosa, lakini mwaka huu tumeupata kwa kuongeza jitihada. Hata mashindano ya kimataifa hayatakuwa tu quick, yani season ya kwanza ukifika pale uende sijui nusu finali au uende finali. No, no, no. Inahitaji muda, inahitaji maandalizi sahihi, tujipange vizuri tunavyostahili, alafu ndio tutafikia hayo malengo. Sio tu press and play kwamba unabonyeza tu hivi button, msimu ujao Champions League umefika finali. No, no, no. Sio rahisi hivyo.
Lakini injinia, wapo na wanaozungumza wanasema kwamba Yanga huenda mkiingia kimataifa mwezi ambao mtaingia na mwezi huo huo mtatoka, kwa vile ambavyo labda wamezoea kutokana na msimu ambao ulipita. Labda kuondoa hofu mashabiki, sasa una kipi cha kuambia?
Nataka niwaambie sisi sio watu rahisi rahisi kama wanavyofikiria. Hata ubingwa watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba hatuwezi kupata. Wanafikiri labda sisi we are not serious. Sisi tuko very serious. Hatuwezi tukupiga kelele tuko barabarani na nini. Lakini nataka nikuhakikishie we are very serious on what we are doing, na jitihada hizi ambazo tunazifanya zinaanza kuleta matunda ambayo yanaonekana moja kwa moja. Kwa hiyo hata huko kimataifa wache watuchukulie tu hivi hivi kwamba sisi labda tutatoka sijui mzunguko wa kwanza na nini. Lakini nataka nikuhakikishie hayo sio malengo yetu. Dhamira yetu ni kuhakikisha timu inakwenda mbali, na nataka nikuhakikishie kwamba tutafanikiwa inshallah.
Tukushukuru na safari njema.
Asanteni sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.